Nimaliza
Kiko
wapi? Mimi sikioni.
Kilikuwa na kanini kama kile pale.
Au si mzee? Kesho nikija nikipita nikute karatasi imebandikwa hapo bwana. Kwa utaratibu lazima mzee akija aone chumba cha wazee.
Sawa. Sasa wakati mwingine utakuta wako wengi, inabidi mgawane, hawezi kuwa na dirisha moja.
Aya, andika kwenye madirisha yote kwamba hapa wazee wanaweza kutibiwa.
Sawa, kwamba mzee atibiwe kwanza. Nimeshaandika.
Umeelewa?
Ndio.
Andika mzee atibiwe kwanza sehemu zote.
Sawa.
Twende kwenye dirisha la dawa. Habari yako? Endelea kuhudumia kwanza akitoka tutakuuliza. Mbona zinatofautiana?
Vitabu tofauti, lakini hizo zote zinafanana.
Zote ni risiti halali za serikali.
Mpangilio hapa.
Hii si hata mimi naweza nikatengeneza.
Kuna prescription ziko hapa mbele. Za aina mbili.
Hizi ndizo ambazo zinatakiwa zibaki.
Zinabaki. Hii hapa anachukua mgonjwa, alafu kunakuwa kuna original na copy.
Mbona hizi nyingine umeziacha huko?
Ndio inatokea tu bahati mbaya unakuta mgonjwa labda umempa maelekezo ya kuondoka. Na
Ya gani bwana kashamaliza huko anatoka, maana hii kashaandika na ile kampa.
Kwani kule kuuliza mama kwa daktari. Daktari akuuliza namba ya simu.
Yaani zote hizo zijaandikwa. Haiwezekani watu wote wakaliwa wakawa hawana namba za simu wote. Maanake mnaacha ili sisi tusiulize hawa wagonjwa kama dawa wamepata au hawajapata. Hamkuambiwa kama natakiwa muandike namba za simu?
Tuliambiwa.
Si ndio kazi yako, lakini unakuja kutoka nyumbani kwako unakuja hapa kwa ajili ya kutoa dawa na kujaza hizi forms, ndio? Sasa kama uandike unafanya makusudi, alafu unataka kuwasingizia watu wakaliwa hawana simu. Wakikusikia sio watakushangaa sana. Huyu bi mkubwa mwenyewe anakuambia simu mnayo lakini kwa hakuniuliza. Maanake mimi nikiangalia hapa namuona Kaliua ndio kansa Zena Shabani amekuja kutibiwa hapa. Nikitaka kuverify kama dawa hizi hii amoxicillin, Panadol, sijui na nini kama kaandikiwa. Si natakiwa nimuulize tu bwana, umekuja hapa umeandikiwa hizi dawa. Hii sio sawa sawa. Risiti kwa nini hajapewa wakati ni haki yake kupewa risiti hii moja? Yeye. Wewe hujampa. Lakini hizi risiti zote hamkuziandika namba za simu. Kwa nini?
Na kuna wengine wanakuwa hawana.
Haiwezekani. Najua si watu wote wana simu, lakini haiwezekani hizi risiti zote zisiwe hii kwa mfano ina namba ya simu. Maanake hii tunaweza tukauliza kama alipata hizo dawa.
Kweli.
Nyingine zote hazina namba za simu. Why? Sio swala sahihi. Sio swala sahihi. Mtu anayekuja kupata huduma za afya akatae kuandika namba ya simu. Haiwezekani. Kwa sababu sio option, ni takwa la kisheria ili sisi tujiridhishe kama dawa zimekwenda kwake.
Sure.
Kama uandiki, maana yake hatuwezi kuthibitisha kwamba hizi dawa kweli ulizitoa kwa wagonjwa.
Sure.
Kwa hiyo haiwezekani ukawa na hizi fomu karibuni 300 alafu moja tu ndio imeandikwa namba ya simu, unasema wengine wanakataa, wengine hawana simu. Kwa nini mnafanya mambo kienyeji? Tufanye vitu kwa utaratibu, kwa mujibu wa sheria. Si umesomea hii kazi?
Sure.
Lazima kuandika namba ya simu. Tena unaweza kwenda mbele zaidi. Hata kama ana namba ya simu ya baba yake yeye hana, anakutajia tu, unaandika. Hata kama baba na mama hawana simu, hata ya jirani. Bwana, tunamuulizia fulani yuko hapo? Yupo. Alikuja hospitali tarehe fulani, alipewa dawa 1 2 3. Huu ndio utaratibu. Hii ni hospitali kubwa na baadaye itakuwa iko fully equipped kwa ajili ya kutibu wagonjwa kwenye wilaya ya Kaliua. Kwa hiyo lazima tuende very straight kufuata utaratibu. Dawa gani zinakosekana?
Dawa zinazokosekana hapa ni pediatric formulation, dawa za watoto.
Basi nyingine zote zipo.
Nyingine zote zipo.
Haya, twende na wewe tuongozane huko tunakoelekea.